Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi, walaisa dhakaru kaluntha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya mawili yaliyomo ndani ya aya ameweka msingi mkubwa sana kwetu sisi kama Waislamu pale aliposema walaisa dhakaru kaluntha. Wanawake wametushinda katika mambo mengi kutokana na maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake wana hisia kali kuliko wanaume, wanafikiri kwa haraka kuliko wanaume, wana huruma kuliko wanaume, wana mapenzi kuliko wanaume, wana wivu kuliko wanaume, walalamishi kuliko wanaume, wana vitimbi kuliko wanaume, wana maneno makali kuliko wanaume, wana dhana nyingi kuliko wanaume. Hao ndio wanawake. Ukitaka wasiwe hivyo, basi unataka mwanamume wewe, unataka uishi na mwanamume mwenzako, kitu ambacho hakiwezekani. Hawa ndio wanawake na hizo ndio sifa zao walizoumbiwa, na sisi kama wanaume tuzikubali. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kaluntha.